Ça va,
Unasemaje?
Unajitaje?
Kama kuna msanii ambaye kila mtu anamzungumzia, kila mtu ashaimsikia in one way or another, watoto wadogo, wazee, vijana na hata siku hizi wenye wanajiita Gen Z, ni Diamond Platnumz. Nafikiria kama kuna mtu amejua kujibrand kama msanii ni yeye. Sahii yeye ndo anaongoza YouTube na subscribers wengi sana, akiwa na 10 million plus sahii, anafuatiliwa na kina Rayvanny, kina Davido, kina Burna Boy. So issue ni mbona ni yeye anaongelewa kila time? Mbona kila mtu ni yeye anaongelea tu? Mbona kila mtu ni Diamond Platnumz? Mbona ako juu ya watu wengine? So katika mishemishe zangu mbili tatu nimeweza kutafuta vitu mbili tatu ambazo yeye ajifanya, yeye zenye yeye anafanya ambazo ni za kitofauti na wasanii wengine. Mwanzo ni branding yake. Huyu ni jamaa ambaye huko nasema ni kupiga luku. Ile design anavaa yeye anapiga tu ma designer pekee. Akienda kupiga show kama kwenye hii video yenye nakuwekea hapa chini na viatu, zile mashati zenye anavaa, mabegi. So branding ni kitu moja ambaye ameitilia maanani sana. Kitu ya pili ni PR, wale ambao wana manage social media zake na pia vile yeye anapiga PR. Huyu ni jamaa ambaye anapiga matukio. Yaani kila kitu ambaye anaeka kwenye mtandao lazima iongelewe. Hapa tu juzi kati tu tumeona amesema ashaioa, alafu ilikuwa tu kisirisiri, akasema atasema baadaye. Hiyo ni moja. Kidogo kidogo unaona anaenda na wasanii wenzake ama mabeshte wake. Juzi hapa juzi kati tu amekuwa London, tunaona na machains, ako na mabeshte wake. Achana na hiyo. Diamond ukimuita kwenye show lazima akuje na DJ wake, akuje na dancers wake, akuje na manager na akuje na photographer wake. Sasa ukiachana na hiyo yote, ndo afike kwa show yako lazima akuje na private jet. Anyway, ni branding. Kitu ya tatu ambayo inamsukuma sana ni media platform yenye yeye ashajicreatea. Ukiachana na Alikiba ambaye ako na Crown Media, Diamond ako na media kubwa sana. Moja kati ya media ambazo ni kubwa sana upande wa 255 Tanzania ni Wasafi Media ambayo iko na radio na iko na TV. Sasa ako na Wasafi Soft pia. So ukiangalia hizi vitu zote zenye huyu jamaa anafanya zinamboost. In one way or another anaweza kucreate hiyo bond na watu wake. Kitu yani ambayo huyu jamaa afanya kitofauti ni anajua kublend na generations. Anajua kublend na trends za ngoma zenye zinatokea. Diamond ukimweka kwa singeli anapiga, ukimweka kwa ngoma za mapenzi bado anapiga, ukimweka kwa ngoma za kuachwa na mateso bado anapiga, ukimweka kwa reggae bado anapiga kama zenye walipiga na Gramps Morgan. So huyu ni jamaa ambaye ana blend na kila aina ya muziki. So hii ni kitu moja ambayo imemfanya asimame ama imemfanya ajulikane for the longest time na bado atazidi tu kusumbua. Kitu ingine ni kupromote ama promotion ya show zake ama ngoma zake. Tukubaliane, kama umeamua kuwekeza kwa kitu, kama ni kwa muziki ama kwa kitu yoyote, lazima uwekelee pesa. So kwa muziki ndo ufanikiwe, lazima pia uwekelee pesa. Ukiangalia video ambazo anaachilia za ngoma zake ni video ambazo si za mchezo. Gharama yake pia iko juu. Ukipiga hesabu si wengi wanafika hiyo, acha niite level. Ukiangalia zile video zote zenye huyu jamaa amepiga, kila video iko na story yake, kila video iko na gharama yake. Hizi ni vitu ambazo so kila msanii anafikia. Anyway, hiyo ndo story ya Diamond Platnumz, wanaita D Classic kama ukipenda, the magical boy behind the MIC.